Far naona ukiachilia mbali, kwa sababu hii mechi ya mwisho kwa Nigeria, it was very very intense, ilikuwa nzito kidogo ya. Kwa hiyo kama akicarry the same energy aliyokuwa nayo from the last match, itakuwa ni rahisi yeye kupata ushindi hii mechi ya sasa hivi. Yes. Na kama ukiniuliza mimi kwenye upande wa ushindi nakuwa ni ngumu kidogo ku predict nani hata niseme 100%. Yes, lakini viko vitu ambavyo unajua lazima vitakuwepo. Kwa hiyo kama ni kwa mdau ambaye anataka kubashiri katika huduma zetu za Sokabeti kwenye hiyo mechi, personally sitomuadvise aende kwa ushindi labda wa Nigeria kwa sababu Egypt nao sio wabaya.
1x2.
Yes, ni wazuri. Kwa hiyo personally naweza nikamwambia either aende kwenye zile features zile, anaweza akatumia labda ile bet builder. Yes, akasema yake labda kadi labda kwa sababu Nigeria wana nguvu. Ukimwangalia yule Osimhen sio mbaya.
Amepanda vizuri.
Yes, ni mchezaji yani ameshiba. Kwa hiyo unaweza ukaweka pale kadi zitatoka kuanzia 4, 3, 2.5, yes, itakuwepo. Kona kwa sababu pia hawa ni majogoo tena. Yes, mshindi wa tatu so position mbaya. Kwa unaweza ukasema labda aeke na kona zinaweza zikatoka, zinaweza zikawepo kuanzia 7, 8. Yes. It's a very good market na yenyewe pia. Anaweza pia akasema jaribu labda kama ni mjanja mjanja unajua sana, anaweza akaamua aeke hata goal scorer. Akasema mi nampa Osimhen Yes, lolote.
aweze kupata goli lolote. Okay.